Ukisoma bango linakueleza, ila hili aliyovaa inaitwa pluva, wengi huita hivyo. Mipasi ya mama, kazi na utu. Anaitwa Pasi Milioni, Pasi Mingi Mingi. Ameamua kuja na aina yake ya utofauti kipekee, mimi naishuhudia kwake. Mipasi ya mama. Kulikoni mipasi ya mama? Tumezoea kuna goli la mama mara kadhaa limekuwa likitoka kwenye michuano mikubwa. Pasi mingi mingi, pasi milioni hapo ambayo yamejili mengi na tuna muda hatujaonana. Tunataka kuzungumza nawe kuhusiana na Simba Sports ambaye hivi sasa maandalizi ya mashabiki pamoja na klabu yenyewe ni uelekeo ni Zanzibar. Hali yako iko vipi?
E bana, fresh fire moto mambo muke dedanga cheshega. Awali ya yote kwa yote, kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, nikiwa na afya njema tele. Nipo ndugu yako kama kawaida yangu, balozi wa Grant, pasi na shaka na yote, niko vizuri kama ulivyonikuta Jumatano imetradadi nikiwa na afya njema. Nipo ndugu yako, nipo nimetulia. Naona maswali mengi, mipasi ya mama, mipasi ya nini, na mimi siletwa pasi milioni.
Milioni. Sasa hii mipasi ya mama, wazo limetoka wapi?
Mimi pasi milioni. Ni mimi mwenyewe binafsi kwa kweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Ukimweka Mungu mbele kuna kitu anakuonyesha. Na nachotaka niwaambie watu wangu wa nguvu wote, wana Simba, hata marafiki zangu wengine ambao sio wana Simba, kama akiwepo Aliwatani Hamza Mnyika, wazingiziwa kule, mwanangu mwenyewe japo yeye mtani, lakini ni mmoja wapo katika watu ambao ni washauri wangu vile vile. Akikwambia jambo unakuwa unamsikiliza, unajua yule ni mtu wa kushauri vitu, hana baya kwenye ushauri juu amenyoka.
Amenyoka.
Kwa hiyo kaniambia, bwana wewe pasi milioni, wewe kwa nini usiplani chochote kuhusu mama yetu Samia Hassan Suluhu? Ndio nikapiga hii mipasi ya mama, na hii chini nafikiri mwenyewe unaona kazi na utu.
Mipasi ya mama. Kazi na utu.
Hii kazi na utu, hii slogan ya Baba Aziza. Hii slogan ya Baba Aziza, mheshimiwa wa Ridhiwani Kikwete, mheshimiwa wa mbunge wa Chalinze, waziri wa kazi, waziri wa kazi, ulemavu na ajira na vijana, ndo slogan yake hii.
Ridhiwani Kikwete. Kazi na utu.
Kazi na utu, yani unafanya kazi lakini na utu, utu nao unakuwepo.
Unakuwepo.
Hii slogan ya Baba Aziza
Yaani hii sasa umechukua ile play fair be positive.
ndio maana yake. Kwa hiyo kama mimi mzee wa mipasi milioni na kwa wadau. Sasa huku nyuma ndo nimemalizia.
Pasi milioni. Kumbe ipo nyuma, ilikuwa sijaiona bwana. Hauko vizuri kaka.
Kwa hiyo sasa unajua kwa kweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu, kama watu wanavyojua.
Imechukua kiasi gani kutengeneza, kuanzia kununua hii, najua ilikuwa peke yake plain, kutengeneza hapa na kubandika jina nyuma.
Hii mpaka imefika hapa imefika 30,000 tu.
30.
30 sio hela nyingi kivile, mambo
VIPB pale umeibandika pa.
pa huyu mwanangu Koni Graft ndo mambo yake mambo ya Koni ndo kaka.
Amemaliza jambo hapa.
Kwa hiyo namshukuru sana Mwenyezi Mungu, na anachotaka niwaambie watu wangu wote wa karibu, tayari Jumapili iliyopita nimepiga miaka 13 kamili ya kuingia kanisani bila kuacha hata Jumapili moja, na nilisali kanisa nililobatizwa nikiwa na mwezi huu, rais akiwa Mwinyi Julius Kambarage Nyerere.
Mmoja. Mwinyi.
Bro, mi kidogo dongo mi dongo zuri.
Kumbe jigoo. Okay.
Dongo zuri sema, si unajua mimi mwili wangu unavyoona
Hautumii. Hamna.
hakuna
Utulia.
kufuatilia huyu hapana, mimi Mungu kila kitu afu mengine yanafuatia.
Yanafuata.
Kwa hiyo Mungu wa hii Jumapili hii sasa mtasalia pale Zanzibar, pale Mtakatifu Joseph Minara Miwili Ngome Kongwe.
Zanzibar.
Nitakuwa tayari miaka 13 na Jumapili moja ya kuingia chachi.
Mmoja.
Kwa hiyo kwa kifupi mimi nampenda sana Mungu. Yaani nampenda sana Mungu.
Yaani wewe usipoingia mbinguni shetani ataona wivu kwa kweli.
Hapana, Jesus alisema sio wote watakayesema Bwana Bwana watakaoona ufalme wa mbinguni.
Semaje? Okay.
Mimi naye kuna wakati naye nakuwa nanongwa. Sasa unajua mimi sio malaika Mimi sio malaika, mimi ni binadamu.
Kabisa.
Kuna wakati naye nakuwa nanongwa, lakini hakuna mtu asiyotaka kwenda mbinguni.
Mlikuwa mmejiandaa na uwanja wa Benjamin Mkapa, taarifa zikatoka, sintofahamu zikawepo, lakini mwisho wa siku taarifa rasmi ya klabu ikatoka, uelekeo ni Zanzibar. Kwake Simba Ulaya. Ulikuwa kwanza tayari ushakata tiketi, lakini pili umepokeaje taarifa yenyewe?
Awali yote kwa yote, kwanza sikupokea vizuri. Sikupokea vizuri kwa sababu target nilishajiandaa niingie Lupaso.
Naam.
Na nilikata tiketi 30,000 nayo, sio kwamba sina nayo, mimi nayo.
Bana, wewe kumbe wewe una mapema kabisa.
Nayo tiketi yangu hapa. Nafikiri unaona mwenyewe.
Bana, tiketi hiyo 30.
Ya 30,000 tayari nayo tiketi yangu nayo.
Na wapo baadhi ya maswaiba zangu wengine nilishawakatia tayari, hizi hapa zingine kama unavyoona hizi.
Ulikuwa umeshawakatia. Sasa utaweza kuzitunza mpaka Simba Day kweli?
Hizi hapa mbili nilishawakatia hizi.
Okay.
Wazangu nayo niwakatia sasa, niwakatie kwa hela zangu, wakija watanirudishia.
Kuna wadau wawili ambao walihitaji wakatie.
Lakini kila jambo linapangwa na Mungu.
Naam.
Hakuna mwana Simba aliyoridhika ili mechi kubadilishwa, na viongozi wangu vile vile hakuna hata aliyoridhika mechi kubadilishwa. Kwa nini hawakuridhika? Kwa sababu programu zote tulishaziandaa Lupaso, fikra zote sisi mashabiki tulishaandaa Lupaso na tulishajua na tulikuwa tunatamba kabisa Lupaso atoke mtu, lakini kila jambo linapangwa na Mungu, ishatokea, hatuna jinsi.
Naam. Lupaso.
Na ukiangalia tulishapanga bajeti ambayo tumalizie Lupaso. Sasa tumepelekwa tena kwenye uchumi wa blue kule, nauli
35.
mara 270, kuna kulala, kuna kula, kuna kiingilio 50,000, kiingilio 30, kuna 10,000, kuna mambo.
70. Nauli
Lakini sasa ndio ishatokea. Jambo likishatokea utakiwi sana kuumiza sana kichwa.
wala kulaumu.
Kinachotakiwa ndivyo ishatokea. Na nachotaka tu niwaambie kitu, yani jambo la ukweli pekee ambalo linaweza likawa clear, mtu kawa una 100% ni jambo ambalo analolipanga Mungu. Lakini hivi tunavyovipanga binadamu, unaweza wewe ukajipangia kwamba mimi mwakani nitafanya hivi, nitafanya hivi, nitafanya hivi. Kama unasoma kidogo maandiko, kuna ule tajiri alikuwa na ghala lake lile, akalibomoa, akatengeneza kubwa zaidi, ili ajaze mazao mengi, atulie, anywe.
Naam. Naam.
Kweli akatengeneza ghala kubwa. Alivyomaliza lile ghala,
Ukatokea
usiku ule ule Mungu mpumbavu wewe, usiku wa leo roho yako inachukuliwa. Yaani usijiwekee kitu ukajua labda hiki ukawa clear kabisa.
ukajiona wewe katika hiyo nafasi. Mungu ana mipango yake pia.
Ndio maana mimi napenda sana kwanza kumtanguliza Mungu. Yaani Mungu akae mbele, afu mimi nikae nyuma, kwa sababu yeye mbele ndo anayejua.
Kila kitu.
Hakuna mwana Simba aliyofly, hakuna kiongozi wa Simba aliyofly, wamuumiza vichwa, viongozi wetu wametumia nguvu kubwa kuwaweka mashabiki waelewe, lakini ndio tayari ishatokea, haina jinsi. Nachoomba tu mashabiki wenzangu, focus yetu yote tusitoke hapa, kwa nini hapa imetoka hapa, kwa nini tumekwenda kule. Tu focus sasa, tayari tunakwenda Zanzibar. Tushafika Zanzibar, tunajipangaje? Hilo ndio kitu cha umuhimu.
Simba Sports mara kadhaa imekuwa ina zile pre-season za muda mfupi na huwa inakwenda kufanyia pale visiwani Zanzibar. Ulikuwa miongoni mwa walioshuhudia, nadhani ilikuwa ni kwa mwalimu Robertinho kama kumbukumbu zitakuwa zipo sawa, timu ilikwenda kule. Lakini wanasimba wengi hujionea fahari Simba inapokuwa Zanzibar. Ugumu mnauonea wapi kwa mchezo huu kuona kwamba uwanja wa Benjamin Mkapa ulitosha kulipa deni ambalo Simba limetengeneza ugenini na waweze kutengeneza nafasi nzuri ya kubakisha kombe la shirikisho ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Ndio kama hivyo ninavyokuambia Jafet, kila jambo linapangwa na Mungu. Hapo hapo Lupaso sisi tumepenya kwa matuta.
Kwenda nusu finali.
Hapo hapo Lupaso tumepenya kwa mbilinge, tukaenda nusu finali, tukaenda Zanzibar.
Lupaso. Nusu finali.
Goli la Zanzibar la Jean Charles Ahoua, Republic of Cote d'Ivoire, ndilo lililotupeleka finali.
Finali.
Umeelewa kakangu?
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo kama tutaendelea kumweka Mungu mbele na wachezaji wakitumia nafasi jinsi zinavyotakiwa, kwa sababu wakati tunapata goli moja Zanzibar tulikosa nafasi vile vile, wakati tunacheza Lupaso tulikosa nafasi vile vile.
Kabisa.
Zile nafasi tunazozipata kama tutazifanyia kazi ile kisawasawa, yani umakini tu wachezaji wetu, umakini wa wachezaji wetu ndio unaohitajika. Waache uchoyo. Ukipata nafasi umpatie mwenzako, kwa Kwa maana wote tunajenga nyumba moja, hakuna haja ya kugombania. Yaani mimi nilifunga goli ndio timu ikachukua kombe.
Fito huko na kule.
Hapana. Ukipata nafasi mpe mwenzako, mburuzie apige. Sio unaona wewe hauko sehemu ya kupiga unataka upige wakati mwenzako sehemu ya kupiga anayo. Mwachie mwenzako apige tupate. Yaani tuache, wakiacha uchoyo na wakicheza kwa kuto kukabia macho. Unajua kuna makosa bado wachezaji wetu wanajirudia yale yale.
Wanakuwa nakabia macho.
Ndio maana magoli mengi tunafungwa stereo hiyo. Kutegea labda huyu atafanya.
Atafanya
Fanya wewe, usitegemee mwenzako afanye. Tukienda na slogan kila mtu mchezaji wetu yani. Ukiona mwenzako yani hii imekuja wewe. Kama kuna uwezekano basi mpira kuokoa, rukeni wote vili, piganeni hata vichwa. Lakini muokole mpira. Angalia hata goli tulizofungwa kule Morocco. Ni makosa. Ni makosa ambayo unaona kabisa yale ambayo unajirudia. Umepigwa mpira, wachezaji wote wamesimama kama amekunywa goli.
karuka
Yani mtu anaruka, yani mtu anaruka ile kwa kutegea. Kama tungesema watu waruke ile sawa sawa.
singekuwa goli.
Na kingine, kama tutaanza mpira ile filimbi pie kama tulivyoanza kipindi cha pili kule Morocco, wale mapema tu.
Bwana wewe.
Ile kwanza kuchangamka mapema. Kwani Morocco sisi tulifeli kitu gani? Tumeanza kwa chini kwa kuwasoma. Unajua kishafika finali hii haina kusomana. Hii ubaya ubwela.
Mbinu zako zifanye kazi.
Ubaya ubwela. Pia unapelekea moto.
Ginja ginja.
Moto, moto. Na hii samahani kidogo, mimi sipendagi ile hii, napendaga kumsikizaga alikuwa ni Musa sasa.
Hamna shida.
Samahani, na kama unataka kwa watu wasikasirike vile. Mimi sio muumini wa kupanga panga timu. Lakini hii mechi kama kuna uwezekano huyu Budo aanze.
Aanze. Mkondo wa pili Joshua Mutale.
Aanze. Kikosi changu mimi kwa mfano pale mbele pale. Pale mbele pale. Sina sio muumini, mimi nataka, unajua mimi nataka kombe kwa kweli. Huyu SGR.
Abudo sasa.
SGR.
Joshua Mutale.
Sitaki uwe winga mechi hii. Simama namba 10.
Na yeye ndo akae 10.
10. Wachafue pale, wakimbize 4 na 5 wale wazito. Pepe umekimbiza.
Okay.
Winga drill machine Elie Mpanzu, winga Kibu Denis.
Okay. Kibu Dennis.
Aua subiri kidogo uangalie yule anavyocheza. Ateba pumzika kwanza, nimweke Mukwala.
Mukwala.
Pale mbele wale ukiwekea watu wenye kukimbiza wale mapema tunapata matokeo.
Kumbe wanahitaji watu wepesi.
Yani wale wenye spidi, yule Budo akikaa namba 10 wale 4 na 5 mbona anawapenya mpaka huku? Bro, yani wale unawekea watu wenye, yani unajua mpira mimi tuliochezaga zamani sio kwamba mpaka ujulikane timu fulani ndio umechezea.
Umecheza.
Tuliobahatika kuchezaga ile, unajua ile umekamata mpira umetulia umekwenda pale umetoa mipasi nini.
Zidane wa Mburahati.
Timu yetu ilikuwa inaitwa Manta Line, Manta Video. Yani kwa nini ilikuwa inaitwa Manta Video? Yani ile pira kama video yani.
Okay.
Watu wanakuwa na enjoy.
Lenyewe lile.
Kideo yani mtu anaona nataka shideo mtu unaona mtu anakuwa anaona ni pira.
Okay. Mambo ya kina Ronaldinho Gaucho ulikuwa unayaona mle.
Yani bro, yani mimi kwa mfano hicho ndo kikosi ambacho mimi nataka nianze nacho pale mbele. Pale mbele. Pale mbele. Nafikiri ushanielewa hapo tena.
Nimekuelewa vizuri.
Sasa hapa kwenye 8 sasa ndo mjomba Ngoma,
Okay, sita yake Kagoma.
Mea.
Mea yule.
Nani nimekumbuka Nyigu zamani, Idi Sema noja kumuona Nyigu mea wa jiji kipindi kile.
Nani? Okay.
Huyu nani, huyu wakili msomi
Ngoma huyo. Na Kagoma, okay.
Kagoma, Yusuf Kagoma.
Yusuf Kagoma.
Acheki Waarabu wanaulizana.
Vipi?
Waarabu wengine wanajua Kiingereza, Kiswahili cha tabu nini.
Wale hali Kagoma.
Hamna, wanasema ile wanauliza Republic of Cameroon.
Wanasemaje?
No, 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 Republic of Tanzania. Oh, no, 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 no. Wanamwambia Kisugu, wanamuuliza eti Kagoma na Cameroon.
Natoka Cameroon.
Akamwambia no, no, no.
Republic of Tanzania.
Chief on Mount, no, no, yani family of Chief Malone ambaye hapana. Yani ile walikuwa wanajua Kagoma ana familia na Malone.
Jefondo. Bwana wewe.
Sasa 4 na 5.
Naam.
4 na 5. Chamou Kolobo, Chefon Malone.
Hiyo pacha hajakaa sawa.
Hamza najua bado malaria mimi najua bado atulie kwanza.
Malaria haija
Najua malaria bado hajatulia kwenye malaria, bado hajakaa sawa sawa.
kutoka mwilini nachukua muda.
Bado mimi najua malaria jinsi ilivyo. Kwa hiyo silazimishwe kucheza wakati bado malaria.
Haijaisha.
Kwa hiyo malaria najua bado. Kwa hiyo aendelee vizuri.
Aendelee vizuri na imani tuna madaktari bingwa pale.
Apige sana mara pili tutamsaidia.
Najua atapona malaria. Kwa hiyo pale bado malaria. Kwa hiyo pale Che Malone. Na sasa Che Malone, mimi ujue mimi ni mzee wa mipasi.
Mingi mingi humu ndani.
Lakini mimi sio muumini wa pasi za ndani ya 18.
Naam.
Hizo abadani sizitaki. Mimi muumini wa pasi za nje ya 18.
Hapo utafurahi
Yaani ndio mimi. Sio pasi za ndani ya 18.
na mipasi ya mama
Alafu kuna mipasi ya mama yetu.
yenye kazi na utu wawili.
Kwa hiyo tukwawa kuna mama mwenye pasi zake.
Afu kuna pasi milioni.
We mama si unamuelewa?
Namuelewa.
Pa! Pa!
Na unajua pasi za mama huwa
Mara Busisi huko watu tayari juu. Sita juu kwa juu.
unakuta maji unaangalia chini.
Hamna ile mimaji ya hivi.
Hii sasa hivi.
Mimi mwenyewe kiendaga Zanzibar nafumba macho namna mpaka nafika. Mimi bora napenda aeroplane.
Hapo.
Unajua mimi napenda aeroplane.
Mzee wa
Tulikuwaga na Emmanuel Okwi. Emmanuel Okwi kipindi kile yeye alikuwa hataki maji kupanda. Yeye alikuwa anataka aeroplane.
Ndege.
Yaani maji hivi. Mimi tukipita hapa wote wananijua mimi nikipanda hivi hizi boti boti kwenda Zanzibar mimi nafumbaga macho namna. Na utafuta usingizi au nitafuta yale mawani kama anachomea ile Madrid yale.
Mwanzo mwisho.
Sioni yale maji. Mimi bwana moga moga sana. Mimi nimezoea aeroplane ile. Anga tuanga.
Hapa.
Hey gentleman one fresh guy. Mzee wa aeroplane. Yaani mimi ndo nimezoea mambo kama hata uso wa kima kidogo, uso wa kima. Uso wa kima, uso wa kima kidogo napendaga na napendaga uso japo uso wa kima kidogo sisi tumeshaukimbia muda mrefu sisi wazee aeroplane.
Balaa wewe. Unakula kiyoyozi hapo.
Hiyo unachungulia unahesabu miti wa kwanza. Wapi? Tunaona kama tushakwamba hucho tushatoka, unajua sisi Simba Sports waza hamna vitu vingine si vinaonekana.
Hii fainali imewapa sana kiburi ya hiki ni kiburi cha fainali.
Bro. Umeona nani yule rafiki yangu mmoja mwalimu Yanga? Walikusanya gari zaidi ya 30.
Hii ya kwenda Tanga.
Sasa zile gari umeona sasa zile gari zaidi ya 30 zile zote ulizoona pale hazifiki hata gharama ya nusu ndege.
Mechi kubwa pia ile. Haipi hazifiki.
Sho. Hanga tuanga. Gentleman come back.
Unaambiwa tu sasa hivi tupo anga la Pakistani.
Ile tunaingia Morocco Ile inaingia Morocco, unajua yale mazuri yalivyo yale, kuna ile kuchola chola malamani yale.
Kabisa.
Sasa mimi nilikuwa dirishani.
Unachungulia
Yale maua vipi bwana, kumbe zile nyumba.
nyumba.
Mzalamu ananiambia hamna nyumba ya bahati basi milioni unaona.
Mimi swali langu la mwisho nitakuuliza, limekufunza nini ili swala la uwanja kubadilishwa kutoka Benjamin Mkapa, taarifa kuanzia kwa RS Berkane, Simba kuwa mtu wa mwisho kupata taarifa, mashabiki wakiwa tayari wameshakata tiketi, utayari na utimamu wa wachezaji ulikuwa ukiamini mechi itakuwa uwanja wa Benjamin Mkapa, mashabiki wakiwa ni 60,000.
Kaka.
Limekufundisha nini? Nini ulichojifunza kwenye hiki kilichotokea?
Nilichojifunza mimi binafsi nachotaka nimwambie mwekezaji wetu Mo, kuna wale J Ruti na wadhamini mbalimbali wa Simba Sports na viongozi wangu. Tuna eneo kubwa sana Bunju. Tuna eneo kubwa sana Bunju.
Kubwa sana
Ule uwanja wa Berkane na eneo letu la kujenga uwanja, eneo letu ni kubwa.
kuliko la kwao.
Tuonyeshe basi ukubwa wetu sisi Simba Sports. Mechi kama hizi Zanzibar watu 12,000. Sisi uwanja wetu unaweza kuwa na watu mpaka 30,000, mpaka 40,000. Tuwe na uwanja wetu, wanakwama wapi? Simba brandi kubwa, tunaweza tukaenda benki ya aina yoyote, tukaenda popote, tukatengenezewa sisi uwanja ule pale, kwa sababu Simba ni kitu ambacho mimi binafsi sijaja duniani Simba, umeelewa?
Ipo
Nitaondoka duniani Simba ipo bro. Waweke kitu kije cha mazingira ya baadaye. Mo akifanya vile, hata pale Mo Arena tunaweza tukasimamisha sanamu la Mo. Kila kizazi kikija kinaona kabisa chanzo cha uwanja ni Mo. Ana kwa uwezo huo anao.
Bwana Mungu
Hii kusumbuka sumbuka kwa watu tunayataka wenyewe, hii tunajitakia wenyewe Simba. Hatukutakiwa tufike stage. Tulikuwa tuna uwezo uwanja wetu ukachezwa hadi finali, tukiweka miundombinu tu vizuri. Tuna eneo kubwa sana, eka karibu 30 na kitu, sio ndogo.
nyingi sana.
Sio ndogo. Tunafeli wapi? Sio kila siku hivi na tubadilike, tuwe na uwanja wetu. Haya, si unakwenda wapi? Unakwenda wapi? Unakwenda wapi? Mimi inaniuma sana, inaniuma sana hii mara Uwanja unaambiwa hakuna kufanya hivi, mara unazuiwa getini, mara hivi. Tutengeneze uwanja wetu. Hicho ndio mimi ombi langu, yani ndio nilichojifunza.
Hapa mwisho umezungumza kitu cha maana sana. Nimependa ulivyozungumza mwisho. Umewakumbusha watu majukumu yao, nini sasa timu kubwa inapaswa kufanya kwenye nyakati ngumu kama hizi zinazopita, hususan kwa Simba Sports wamepata kitu kipi ambacho hawakukitarajia. Maliza na wadau, alafu tuache na kibonzo. Kibonzo cha leo kitakuwa kinasemaje? Maana kama mipasi ya mama sisi tumeshaipokea. Kazi na utu ni sehemu ya maisha yetu, ni weledi ambao unatufanyia, unatujenga kuwa kila siku katika ubora wa kile tunachokifanya.
Anatuambia wana Simba zangu, Juma Katenga wa Dodoma aje tujumuike wote twende Zanzibar. Rafiki yangu kipenzi wa Kamanga Feri Mlisho Transporter naye aje, Jabu Hamisi wa Zanzibar wajipange sasa. Najua rais wa Kigamboni, Mao Kigamboni na wengine wote tujikusanye kwa wingi na wana Simba. Focus yetu yote tumuombe Mungu wetu kuhusu hii mechi. Narudia tena kuambia, kama ulikuwa na uwezo kula wali sahani 3 ndio Simba ishinde, kula hata wali sahani 10. Kama ndio ulikuwa unaweza kushiriki ibada mwanzo mwisho,
Shiriki ibada.
shiriki ibada. Viongozi wetu wa dini wenye mapenzi ya dhati ya Simba Sports wale, kama ndugu yangu Abubakar Mwasema wa msikiti wa Takwa Ilala Bungoni pale, dua ndio kila kitu. Palo Evans wa Kristo Mfalme pale Moshi, dua. Dennis hapa Sante Joseph, dua hapa. Tuombe timu yetu kwa kweli. Mimi bwana naona kabisa kama maombi yatashika ile mstari wake ile kisawasawa, tutafanikiwa pasi na shaka ya aina yoyote ile kakangu. Na nyoka bro hana kiuno.
Amemaliza Simba Ulaya, anaitwa Pasi Milioni, Pasi Mingi Mingi. Langu jina Jafet wa Mipango, kwa upande wa kamera ni mtu makini zaidi Augusto Tabibu. Mpaka wakati mwingine, wacha tuweke nukta kwa hapa. Takujulisha yale yote yatakayojili yanayohusiana na fainali ya kombe la shirikisho mkondo wa pili ambayo itachezwa visiwani Zanzibar. Assalamu alaikum.